Okay? First, umeona eh? Hizo ndio pia tunazozisema. Mtu hakai sehemu moja. Sasa ni kitu kibaya kwenye presentation unasimama kwa watu. Assume sasa ndio umepewa window ya kwamba bana fanya presentation. Ukiwin hiyo presentation ya kuhusu lengo unalolitaka, utakuwa provided with all resources and facilities za kufanya upate kitu unachokitaka. Sasa unasimama mbele ya watu, wanaona bado you are not serious. Lakini kumbe inner side huko kweli unatamani kuwa hivyo. Sasa ni vitu gani vimepelekea hivyo? Inawezekana ni self image unavyojiona, yani unavyojiona wewe na kile unachokitaka unaona kama hamuendani, au psychological factor na wewe hizo specific fear au general fear, vitu kama hivyo. Mlikuwa mnasema hamna hizo, mbona mnazo? Sasa nitawaambia. Malizia nani? Nani amalizie? Judith.
First, I like to be a listener because science and biology, people you know, then biology is very favorite. But most favorite people and reproduction, yeah.
Okay.
Second, I like to be a because it helps me to use or to know different kind of diseases and to get avoid from them.
Okay, thank you Judith. Amejitahidi lakini naye kuna maeneo fulani ambayo itabidi ya improve. Sawa eh? Unaongea unafanya fanya mikono hivi, kuna shida gani? Sasa hiyo ndio ile ambayo tunasema kuna hormone nini? Hormone uplift. Wengine ndio kajasho fulani kembamba ambapo uelewi kametokea wapi. Au mwambia sorry, washroom. Nataka niende washroom. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa sikilizeni, tumeshapata mifano. Tuangalie how to overcome that. Yaani hiyo ni key na nitaiwinda, nitakapokuwa nataka sasa kila mmoja wenu atumie 5 minutes kufanya hiyo presentation. Sawa? Ni key, nitakaanza kuambia. Mambo manne ya msingi how to overcome that pia kwa kutumia cognitive reframing. Sawa? La kwanza, tumia affirmative statement.